Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za asubuhi, natumaini uko salama, umeamka vizuri. Najua kuna wengine mnaelekea kazini, yamkini mwingine ameamka kwa ajili ya kwenda gym kufanya mazoezi mawili matatu, mwingine yuko kitandani ananisikiliza. Nikukaribishe sana katika hii sehemu ya neno la Mungu. Nipo kwa ajili ya kuiamuru siku yako ya leo, mimi na wewe tukiikiri kwa habari ya ushindi, na natumaini kabisa itaenda vizuri. Basi tujifunze jambo moja tu katika kile kitabu cha Zaburi 81 ule mstari wa 10. Twende pamoja. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Apostle Fausta Kapaya. Karibu sana. Zaburi 81 ule mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Yeye anajitambulisha kwamba yeye ndio Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri. Ni Misri ipi ambayo Mungu anaizungumzia hapa? Yamkini isingekuwa kwa neema ya Mungu, manake usingeamka siku ya leo. Kwa hiyo Mungu anakukumbusha kwamba yeye ndiye Mungu wako aliyekutoa katika ile Misri ya kifo, aliyekutoa katika ile Misri ya huzuni. Ndio maana kakuamsha mimi na wewe siku yetu iende vizuri. Biblia inaendelea inasema ya kwamba niliyekupandisha toka Misri, toka nchi ya Misri, fumbua sana kinywa chako nami nitakujaza. Mungu anasema ya kwamba yeye aliyetupandisha kutoka Misri anatuamuru tufumbue sana kinywa chetu ili aweze kutujaza. Kwa nini Mungu anasema kwa habari ya kufungua sana kinywa chetu? Yamkini kinywa chako kimejawa maneno mabaya. Yamkini kinywa chako kwa sababu tu umeamka hauko vizuri, umeamka katika mudi mbaya, umejikuta unajitamkia mabaya. Mungu anasema kwamba fungua sana kinywa chako. Lakini ni kinywa kipi hichi ambacho Mungu anataka kukizungumzia? Hebu tuende katika kile kitabu cha Zaburi 19 ule mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba kifo na uzima viko katika nguvu ya ulimi. Kifo na uzima kipo katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo Mungu akisema kwamba tufungue sana kinywa chetu, anatarajia kwamba tufungue kwa habari ya uzima. Tukitamkie, manake tuamuru siku yetu kwa habari ya ushindi, tuamuru siku yetu kwa habari ya kitu chema na wala sio kitu kibaya. Yamkini hapo ulipo mazingira yako ni mabaya sana. Yamkini ndio unaenda kazini lakini unaona kabisa kuna giza. Yamkini kuna barua uliipata jana kwamba kesho yake unafukuzwa kazi. Yamkini kuna kitu kibaya ambacho unajua kabisa leo kitatokea, lakini Mungu anatuamuru siku hii ya leo tufungue sana vinywa vyetu ili aweze kutujaza. Kwa nini anasema kwa habari ya kufungua kinywa? Maanake anajua ndani ya kinywa kina mamlaka ya kutoa uzima na uhai. Ndani ya kinywa kuna mamlaka ya kutoa umauti. Ndio maana Mungu anasema tukifungue sana. Tukifungue sana. Nami nakuamuru siku hii ya leo, kifungue sana kwa habari ya maneno ya uzima. Hata kama unaona giza, hata kama unaona matatizo, wewe fungua sana kinywa chako ili Mungu akujaze katikati ya hayo matatizo. Mungu akujaze, Mungu akuondolee yale matatizo ulionayo. Ngoja nikwambie kitu. Yamkini wewe hujui hii siri. Hata wachawi wanapoenda kukuloga, hata washirikina wanavyofanya mambo yao, cha kwanza huwa wanakonsida kwa habari ya kufungua vinywa vyao. Ndio maana Mungu anakuamuru hapa, anatamka, anataka utamke, uitamkie siku yako ikawe ni siku njema, uitamkie kwa mamlaka. Ndio maana kuna hiki kipindi ambacho ni kizuri sana cha Command Your Day, It Is Well. Command your day, it is well. Manake anamaanisha you need to command your day. You have that power. Una hiyo nguvu ya kucommand your day. Ngoja nikwambie kitu, mtu asikuogopeshe. Ndio sauti, unaweza ukasikia sauti nyingi sana. Unaweza ukasikia sauti nyingi sana. Yamkini ni baba yako ndio amekupa hii sauti ya laana. Yamkini ni mama yako amekutamkia mambo mabaya. Yamkini ni anko wako, yamkini ni bosi wako kabisa anasema wewe hutoenda mbele. Ngoja nikwambie kitu, Mungu anataka siku ya leo utamke Tena sana ufungue kinywa chako useme mwenyewe kwamba ndio wamesema sitoweza, lakini kwa uwezo wa Bwana nitaweza. Ndio wamesema kwamba sitoolewa, lakini kwa uwezo wa Bwana nitaolewa. Ndio ya kwamba wanasema sitofika katika ile career ambayo mimi mwenyewe naitaka, lakini kwa kinywa changu, kwa sababu kimejawa nguvu ya kutamka kwa habari ya uzima, lazima nitamke kwamba nitafika. Lazima niyaone yale maono ambayo 2023 nilitegemea niyaone. Lazima niyaone. Ngoja nikwambie kitu, kuna siri katika kwa habari ya kufungua kinywa chako mwenyewe. Usitake sana watu wakufungulie kinywa chako. Wewe una mamlaka, wewe una nguvu ya kutamka juu ya kesho yako. Usisubiri mpaka mtu fulani akutamkie, usisubiri mpaka nabii akutamkie. Unaianza siku yako wewe mwenyewe kwanza. Unaianza siku yako wewe mwenyewe kwanza kabla ya mtu mwingine. Unavyoamka tu, hata kama unajisikia vibaya, haijalishi. Ndio maana Mungu hapa anakuamuru, anasema ya kwamba mimi nataka tu ufungue sana kinywa chako, lakini yeye ndio atakaye kujaza. Yeye anataka tu ufungue kwamba mimi nitaishi, mimi ni mzima, lakini yeye ndio atakaye kujaza huo uzima. Hilo lisikusumbue mwana wa Mungu. Hilo lisikusumbue mwana wa Mungu. Kwa nini Mungu anataka tufungue vinywa vyetu? Anataka tufungue vinywa vyetu, moja, kwa ajili ya matengenezo; mbili, kwa ajili ya uumbaji. Maanake tunapofungua vinywa vyetu, anatarajia kutakuwa na matengenezo mahali palipobomoka. Tunapofungua vinywa vyetu, anamaanisha kuna uumbaji ambao anautarajia katika maisha yetu. Ndio maana tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, Mungu mwenyewe alikuwa akifungua kinywa chake akitamka kwamba na iwe nuru, na inakuwa nuru. Maanake alikuwa akitamka uumbaji unatokea. Maanake alikuwa akitamka matengenezo yanatokea. Pale alipokuwa anaona kwamba hii haifai, anatamka tu na iwe nuru, na inakuwa nuru. Na wewe una uwezo huo huo, maanake umefanyika kuwa mfano wa Mungu. Lazima utamke mwana wa Mungu. Lazima utamke mwana wa Mungu. Mungu akusaidie siku hii ya leo. Tutaenda kuomba kwa ufupi tu ili tuweze kutamka katika jina la Yesu. Maombi, wewe omba tu, hata kama uko kwenye gari, hata kama uko kitandani, wewe omba na mimi kwa imani. Wewe omba na mimi kwa imani. Paza sauti yako, sema. Paza sauti yako, sema, sema hivi: E Mungu, katika jina la Yesu naitamkia siku hii ya leo, nataka Mungu ukafanye kitu, nataka Mungu ukafanye njia pasipokuwa na njia, maana umesema nifungue sana kinywa changu, nami nataka leo nifungue kinywa changu kwa habari ya karia yangu, kwa habari ya kazi yangu. Baba, nataka niseme, nataka niwe pale ambapo Mungu umekusudia niwe. Katika jina la Yesu natamka uhai, natamka nguvu, natamka mamlaka, natamka kwamba nitakuwa kichwa na wala sio mkia kwenye kazi yangu. Baba, natamka nuru ya Bwana ikanimurike kwenye biashara yangu, mfalme wa amani, siku hii ya leo nikauze katika jina la Yesu, maana nina mamlaka kwenye kinywa changu, nami natamka na mtumishi wa Mungu. Endelea kutamka pale ulipo, sema, nasema asante Baba, maana umeiweka siku hii ikawe ni siku njema, nami naikomandi katika jina la Yesu, maana umenipa mamlaka, umenipa uwezo, umenipa utukufu, umenipa nguvu. Baba, naitamkia siku ya leo. Baba, nasema asante Baba, maana najua naiona nzuri, maana najua itakuwa njema, maana najua hakuna mabaya juu yangu, maana najua hakutokuwa na kushindwa mbele yangu, maana najua utanijaza katika udhaifu wangu. Najua nina udhaifu wa kitu fulani, lakini Mungu, maana umesema katika neno lako, na utachukua udhaifu wetu, na utachukua magonjwa yetu, nasi utatusaidia Baba. E Mungu, nayaleta madhaifu ya siku hii ya leo Baba, ukayapokee, ukanitengeneze tena upya, ukanihifadhi tena upya, ukanifanye niwe mzima, ukanifanye niwe mzuri Baba. Yamkini nilikuwa ni mtu wa kukataliwa, lakini naitamkia siku hii ya leo nikawe nuru, nikatamkiwe, nikaongozwe katika jina la Yesu, nikakubariki mahali ninapoenda. Yamkini wewe ulikuwa unasema leo naamka naenda kupeleka CV sehemu fulani, leo naamka Naenda kufanya kitu fulani, labda nilikuwa na mashaka, labda nilikuwa naogopa, labda nilikuwa na hofu, lakini siku hii ya leo tamka tu pamoja nami, natoa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Hii hofu na nyamazisha kimya. Siku ya leo nitajazwa ujasiri. Siku ya leo nitafanya lile ambalo nimekusudia, lile ambalo Mungu amenijaza. Roho wa Mungu anisaidie katika jina la Yesu. Oh, asante Mungu. Mungu anataka utamke. Ebu jua ya kwamba hata maadui wanaposema maneno mabaya wanatamka, lakini wewe uhakikishe sauti yako iwe ni sauti juu kuliko sauti ya maadui zako. Hakikisha sauti yako iwe ni sauti ya juu kuliko sauti ya hao maadui zako. Ingawa ndio wamekuzunguka, yamkini hapo hapo ofisini kwako wanakuzunguka, kila ukipita hivi wanakupiga, wanasema wewe hufai. Kila ukipita hivi wanasema wewe utaenda wapi, mbona umesoma mpaka form 4. Kila ukipita hivi mwingine anasema mbona kabiashara kako kadogo, tutakuona mwaka huu kama utafika. Ukipita hivi mwingine anasema mbona una udhaifu fulani, mbona unaumwa kitu fulani. Hawajui leo siku yako imekuja ya kutamka, maana Mungu anataka ufungue kinywa chako. Mungu anataka ufungue kinywa chako. Swala la kukujaza ni yeye ndo atakayekujaza, wala sio wewe. Wewe kikubwa, Mungu akikuamuru kwa habari ya kufumbua, wewe fumbua, maana ametuamuru. Maana ametuamuru katika jina la Yesu, na kutamkia baraka, na kutamkia uzima, na kutamkia Mungu akakuinue pale ulipo, akakuangazie tena. Yamkini ulikuwa umekaa umesema haiwezekani, lakini ona katika hiki kipindi cha Command Your Day, Mungu akaikomande siku yako ikawe ni siku ya kuinuka tena, ikawe ni siku ya kuona nuru, ikawe ni siku ya kuona mwangaza. Yamkini ulikuwa unaona giza, ikawe ni siku ya kuona kuna tumaini tena. Yamkini umelia hapa unaponisikiliza, umekata tamaa kabisa. Nimekutana na watu wengi wa design hiyo, lakini walipoisikia neno hii, walipoisikia sauti hii, Mungu aliwaambia kwamba wewe amuru tu, tamka tu, tamka tu kwa imani kwamba naiamuru siku yangu. Yamkini kwa macho yangu siwezi, yamkini kwa macho yangu naona giza, yamkini kwa macho yangu naona matatizo, yamkini kwa macho yangu naona kabisa kufukuzwa, yakini kwa macho yangu naona kabisa CV zangu hazitokubalika, lakini Mungu anataka utamke uhai. Mungu anataka utamke kushinda pale unapoona kabisa unashindwa. Maana Biblia inasema tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye atupendaye, wala si katika yule mwingine atupendaye, bali katika yeye. Bali katika yeye. Ndio unaweza ukawa na udhaifu kabisa, lakini Mungu anataka ufumbue kinywa chako. Anataka ufungue kinywa chako. Natumaini siku ya leo itakuwa ni siku njema sana kwako. Natumaini siku ya leo itakuwa ni siku ambayo kweli utasema Mungu amenitendea. Kwa majina tena naitwa APOSTEL FAUSTA Kapaya. Napatikana pale Kimarasuka, Dar es Salaam, kanisa la MMPM, kanisa la Mwana Kondoo wa Mungu. Unanipata pale kwa namba zangu za simu kama unahitaji maombi au unahitaji ushauri, maana kuna watu wako katika hilo giza ni kwa sababu tu hawajapata ushauri ambao ni bora. Kwa hiyo unaweza tu ukawa unapitia changamoto, kumbe ni kwa sababu tu ya kukosa maarifa ndio maana unapitia hiyo changamoto. Natoa ushauri, nafanya maombi kupitia online. Unaweza ukapiga kwa namba ya simu 0714097056, 0714097056. Namba yangu nyingine 0753637056.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.